Basi nipende kuchukua fursa hii tena kuwakaribisha sana katika semina zetu hizi zinazohusiana na mahusiano na mawasiliano kwa ujumla. Nipende kuwashukuru sana wote ambao tumefanikiwa kufika. Mungu aweze kuwabariki, na hata wale ambao mnatusikiliza kutokea mbali, Mungu aweze kuwabariki sana. Tunawakaribisha sana katika mianzo ya hii semina zetu ambazo tunaenda kuzianza leo. Katika moja ya survey iliyofanyika na kampuni moja inayoitwa Your Tango, imeelezea vitu kadhaa. Anasema 65% ya ndoa zinazovunjika zinatokana na mawasiliano. 43% ya ndoa zinazovunjika inatokana na changamoto ya wanandoa kushindwa kutatua matatizo yao. 70% ya wanaume wanasema mahusiano yao ya ndoa ni mabaya kwa sababu ya malalamishi na kimdomo, si inayosema Kiingereza sema nagging, kimdomo cha wanawake zao. Lakini pia 65% ya wanawake wanalalamika, wanasema waume wao, sisi wanaume hatu appreciate au hatuwapongezi vya kutosha, hatuwapongezi vya kutosha. Kwa hiyo ikatufanya sisi kama Gofu Juu, idara ya Kaya na Familia, tuone fursa ya kuweza kushiriki pamoja juu ya mada mbalimbali. Mwaka 1931 kulikuwa na tunaweza kumuita jambazi mmoja huko New York, nchi ya New York, ambaye alikuwa anaitwa Crowley. Crowley alikuwa anatambulika kama jambazi mwenye bunduki mbili. Jambazi huyu alikuwa ni jambazi hatari. Siku moja alipokuwa ameenda kutembea katika nyumba ya rafiki yake wa kike, wa polisi wasiopungua 150 walikuwa wamezunguka hilo jengo wakimtafuta, wakitafuta namna ya kuweza kutoboa juu ya bati na kuweza kumwangamiza jambazi huyu. Na yeye akiwa na wasiwasi, akikaa katika kiti chake akichungulia nje, alichukua bunduki yake na mashambuliano yakaanza. Huyu anapiga, huyu anapiga, rat rat rat, bunduki, milio ya bunduki inasikika. Watu karibu 1000 wamejaa wanasikilizia na kuangalia hii leo nini kinatokea. Jambazi huyu mwisho wa siku alikamatika, kama tunajua nguvu ya dola. Alipokuwa amekamatika, akaweza kuwekwa kibindoni na akapelekwa katika hukumu. Lakini muda mfupi kabla, siku chache kabla ya hilo tukio, alikuwa akipita katika njia barabarani akiwa katika gari na rafiki yake wa kike, ambapo trafiki akamsimamisha akamwambia, kijana, tunaomba leseni yako. Kabla hajageuka alichukua bunduki yake na kumpiga risasi za kutosha. Wakati huo huo akamnyang'anya bunduki yule askari na kummalizia ule mzoga mpaka anadondoka na kufa pale chini. Ndiyo jambazi ambaye alikuwa amekamatwa. Alipokaa katika kiti chake cha umeme ambacho ilikuwa ni hukumu yake ya kuuawa, unadhani alijilaumu? Wala. Alisemaje? Hii ndiyo ninayopata kwa kujilinda mwenyewe. Hakuwahi jilaumu. Hakuwahi jilaumu kabisa. Aliandika akiwa katika kile chumba kabla ya kufa, alikuwa akiandika na damu zikimiminika, maana risasi zilimpiga. Alikuwa akiandika maneno yafuatayo: chini ya koti langu kuna roho iliyochoka lakini njema, ambayo haiwezi kumtendea mtu yoyote uovu. Jambazi hakuwahi jilaumu hivyo. Unadhani hiyo ni mara ya kwanza tu? Jambazi mwingine ambaye ni Al Capone, ambaye alitokea huko Amerika, ambaye alijulikana kama ni jambazi sana, hakuwahi jilaumu mwenyewe. Alisema maneno haya: mimi ni mtu ninayefadhili jamii, lakini mimi ni mfadhili wa jamii sijatambuliwa na wala sijaeleweka. Hakuwahi kujilaumu, hajawahi kujilaumu.
Kama Al Capone yule ambaye hajawahi jilaumu, na huyu Crowley ambaye amepiga watu wengi na kuua majambazi akijulikana kama muuaji wa polisi, hawakuwahi jilaumu. Unafikiri mimi na wewe ni watu tofauti nao? Hakuna, hatuko tofauti nao. Ndivyo tulivyo kila mmoja wetu. Mtu mmoja anaitwa John Wanamaker ambaye ni mwandishi wa hadithi za Kimarekani, aliweza kusema pamoja na yote, Mungu amegawa viwango tofauti vya akili, na alisema sitathubutu kutukana wala kulalamika. Kukosoa ni tunaweza kusema kukosoa ni ubatili. Ni ubatili. Kwa nini? Kwa sababu inamweka mtu katika namna ya kujilinda. Mtu mmoja alisema kukosoa ni kama njiwa ambao watarudi nyumbani. Yaani ukimkosoa, nikikukosoa wewe leo, umevaa vibaya, umefanya hivi na hivi, kesho lazima utarudisha kunikosoa kwa sababu utajilinda. Kwa nini umechelewa? Ukimkosoa mtu lazima atajilinda. Mtu mmoja ambaye anaitwa Hans Selye alisema kwa kadri ambavyo tuna hamu ya kukubalika ndivyo tunaogopa malaumu. Yaani kadri ambavyo unatamani mtu akubali kazi yako, unaogopa malaumu, hutaki kulaumiwa. George Johnson ambaye ni mmoja wa watu ambao wanahusika na kuhakikisha kiwandani watu wanakuwa salama, alifanya mchakato mmoja wa kuhakikisha kila mtu anavaa kofia kichwani ambayo inazuia majanga mbalimbali na kuumia, kofia ngumu zile. Kwa hiyo alikuwa akipita akikuta watu hawajavaa kofia ngumu, anawalalamikia, hivi nyie hamjui umuhimu wa hizi eh? Kwa nini hamvai kofia ngumu? Anawalalamikia, anawafokea. Watu walikuwa wanamwangalia tu hivi kwa hasira. Akipita wanaachana nazo. Akatulia, akasema hapa inabidi nifanye kitu kingine. Akaamua akikutana nao hawajavaa kofia, anauliza, mbona hamjavaa kofia? Au haziko vizuri, zirekebishwe vizuri. Lakini kuna umuhimu wa kuvaa kofia. Ni nzuri kwa ajili ya afya yenu, ni kwa ajili ya usalama wenu. Alipofanya vile, watu walianza wenyewe kuanza kuvaa zile kofia vizuri bila malalamiko, kwa sababu alitumia njia sahihi. Inawezekana unaweza kusema kwa nini sikosoi mtu kakosea? Ni kweli, lakini sio njia sahihi. Sio njia sahihi. Hapa upo wewe. Sisi wanadamu mara zote hatumlaumu, hatutaki kulaumiwa. Tutataka mtu yoyote alaumiwe, lakini sio sisi, kama wale ambao tumewaona majambazi sugu. Kwa hiyo wewe unapokuwa umejaribiwa kumkosoa mtu kesho, kama Al Capone sema hivi, ambaye alisema ukosoaji ni njiwa ambao lazima watarudi nyumbani. Yule unayemkosoa lazima atajilinda na atakwambia hivi, sidhani kama ningeweza kufanya vizuri zaidi ya hivi, sidhani, nafikiri nilifanya vizuri zaidi, sababu kila mtu anataka awe vizuri. Abraham Lincoln mwaka 1865 akiwa anakaribia kufa, sekretari wake akasema, leo analala mtu mashuhuri, rais mashuhuri kuwepo Marekani. Kwa nini? Huyu Abraham Lincoln alikuwa pia ni mkosoaji. Aliwahi kufanya kosa moja la kumkosoa mwanasiasa mmoja ambaye aliweza kuingia katika changamoto kubwa. Mwanasiasa huyo alikuwa anaitwa James Shields. Mwaka 1842 alimkosoa, aliandika mada mbalimbali za kumchafua. Alijaa na hasira. Ilikuwa lazima aidha zipigwe ngumi, sio ngumi, vita pamoja na nini na silaha, au apoteze umashuhuri wake. Kwa hiyo waliandaa mazingira mazuri ya kwenda kupigana kwa sababu ya ukosoaji. Wakaandaa bichi nzuri ya kwenda kupigana. Abraham Lincoln akaandaa Mavazi mazuri, alikuwa na mikono mirefu, akachagua mapanga manene manene ya kwenda kupigana. Nasib, dakika chache kabla ya kuimbani, kuna kitu kiliingilia, mapambano yakaisha. Abraham Lincoln akasema, sitakuja tena kumkosoa mtu, sitakuja kumkosoa mtu. Unadhani hakubadilika? Alibadilika. Sikiliza kisa hiki. Walikuwa na mapambano sana na watu wa kusini katika Marekani, ambapo alikuwa na kamanda wake mmoja anaitwa Meade, ambaye huyu alikuwa ni kamanda mkuu katika kampuni katika nchi yao. Sasa walikuwa na mvamizi mmoja ambaye alikuwa kwa namna moja au nyingine, ambaye alikuwa anaitwa Lee. Alikuja, alikuwa katika eneo lao akitaka kuvuka bahari na ni mto ili aende kwake. Sasa kwa sababu alikuwa katika uwanda wao, akamamuru Meade, faster, usiite jeshi wala nini, kimbia faster ukamue, kwa sababu yupo kwetu na maji yako mengi, hawezi kuvuka. Yule kamanda akachelewa chelewa, akaita kamsili yake, makatibu na nani, wakaongea kinyume kabisa na rais alivyomwambia. Rais alichukia sana. Baada ya dakika chache yule mtu aliyotaka kumvamia Mfalme Lee akavuka akaondoka. Alichukia sana Rais Abraham Lincoln. Akaandika mada ngumu sana na barua ngumu kwa kamanda wake huyu. Akamwambia, siamini kama unaamini au unafahamu janga kubwa lililotupata baada ya Lee kuondoka. Ilikuwa ni muda mfupi tu auawe, tumuue, lakini umemwacha. Vita hii itapambana miaka isiyoisha kwa sababu ya changamoto yako. Alafu ilikuwa ni rahisi tu wewe kumuua pale, kwa nini uliacha? Akaandika barua ngumu. Unadhani Meade kamanda wake alivyoipata alijisikiaje? Wala hakuwaipata.